Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kwamba mashambulio makali ya anga ya Israel yaliripotiwa katika eneo la pwani ya Tartus nchini Syria usiku wa Jumapili na Jumatatu, yanayodaiwa kulenga maeneo ya kijeshi katika mashambulizi ya hivi punde tangu waasi waangushe utawala wa Bashar al-Assad wiki iliyopita. Mashambulizi hayo yaliripotiwa na vyombo vya habari vya ndani na wachunguzi kadhaa, na baadhi ya picha zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha milipuko ikidaiwa kuwa ni ya milipuko hiyo. Shirika la uchunguzi wa vita la Syrian Observatory for Human Rights lilisema mapema Jumatatu kwamba ndege za jeshi la ulinzi la Israel zimelenga maeneo kadhaa ikiwa ni pamoja na vitengo vya ulinzi wa anga na maghala ya makombora ya uso kwa uso, ikiita kampeni hiyo mashambulizi makubwa zaidi katika eneo la pwani ya Syria tangu kuanza kwa mgomo mnamo mwaka 2012. Jeshi la Israel halikutoa maoni mara moja na ripoti ya SOHR haikuweza kuthibitishwa kwa kujitegemea. Mashambulizi hayo yaliripotiwa yalifuatia kampeni kubwa iliyoanzishwa na Israel baada ya kuanguka kwa utawala wa Assad tarehe 8 Disemba ili kuharibu uwezo wa kijeshi wa Syria katika jitihada za kuwazuia kuangukia mikononi mwa waasi. Malengo yamejumuisha maeneo ya silaha za kemikali, makombora, ulinzi wa anga na shabaha za jeshi la anga na jeshi la wanamaji. Wiki iliyopita jeshi lilisema hadi sasa limeharibu takriban 80% ya uwezo wa kijeshi wa Syria na litaendelea kuchukua hatua. Katika mahojiano na kituo cha habari cha televisheni cha Syria siku ya Jumamosi, kiongozi wa kundi la waasi la Kiislamu Hayat Tahrir al-Sham, kwa kifupi HTS, ambaye aliongoza kuangusha utawala wa Assad, alisema kuwa Israel haina visingizio zaidi ya kufanya mashambulizi ya anga nchini Syria. Ahmad al-Sharaa, anajulikana zaidi na jina lake la Gwere Abu Muhammad al-Julani, alisema kwamba mashambulizi ya hivi majuzi ya IDF kwenye ardhi ya Syria yamevuka mipaka na kutishia ongezeko lisilo la msingi katika eneo hilo. Lakini pia alionekana kujibu kwa njia isiyo ya moja kwa moja wasiwasi wa Israel na kutoa hakikisho kwamba serikali mpya ya Syria haitatishia taifa la Kiyahudi au kuruhusu Iran kujianzisha tena nchini Syria. Alisema kuwa Syria imechoshwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka mingi na kwamba katika hatua hii haitaingizwa katika migogoro ambayo inaweza kusababisha uharibifu zaidi, lakini ingezingatia zaidi ujenzi na utulivu. Pamoja na kampeni kubwa ya anga, Israel pia iliingia katika eneo la Bufa linalodhibitiwa na Umoja wa Mataifa kwenye milima ya Golan saa chache tu baada ya waasi wakiongozwa na HTS kuiteka Damascus. Israel imesema haitajihusisha na mzozo wa Syria na kwamba kunyakua kwake eneo la Bufa lililoanzishwa mwaka 1974 ilikuwa ni hatua ya ulinzi ya muda ambayo ingedumu hadi itakapohakikisha usalama wake kwenye mpaka huo. Israel na Syria hazina uhusiano wa kidiplomasia na zimekuwa katika hali ya vita vya kudumu tangu Israel ilipojitangaza uhuru wake mwaka 1948. Ingawa kuanguka kwa utawala wa Assad ambao ulidumu kwa zaidi ya miongo mitano kunaweza kutoa fursa ya kihistoria ya kutambuliwa kati ya Israel na jirani yake, uwezekano wa kuwepo kwa ombwe la mamlaka nchini Syria kunaweza kusababisha machafuko zaidi na kutumika kama chanzo cha kuzuka upya ugaidi katika eneo hilo. Mtazamaji wa ZTV, taarifa hii inazungumzia taarifa ambayo jeshi la Israel limesema kwamba kuna mashambulio kadhaa makali kabisa ya anga ambayo yameweza kuripotiwa katika eneo la pwani ya Tartus nchini Syria. Na katika eneo la Tartus hapo nyuma tu kulikuwa kuna taarifa kwamba meli za nchini Urusi zimeweza kuondoka katika eneo hilo kufuatia kuhofia usalama wake baada ya utawala wa Assad kuweza kuanguka. Meli hizo ziliweza kutoa nanga katika eneo la Tartus ikihofia zaidi ushirika wa Marekani kuweza kufanya mashambulizi katika meli zake za Urusi, na Urusi na Marekani zimekuwa ni nchi mbili ambazo zimekuwa hazichangamani kabisa kutokana na ideology ambayo Mrusi anayo pamoja na Marekani anayo. Mrusi ana ideology ya ujamaa na kujitegemea, socialism, lakini Marekani yeye ni capitalism, yani masuala ya ubepari. Sasa kitu ambacho kinaonekana hapa ni kwamba jeshi la Israel linaendelea kuchukua hatua za kuweza kuchukua baadhi ya maeneo kwa ajili ya kuweza kuyateka, kuweza kuhofia usalama wake baina ya Syria pamoja na Israel, akihofia zaidi nchi ya Iran huenda ikatumia fursa ya kuweza kufanya mashambulizi kuanzia kwenye ardhi ya Syria, kitu ambacho Israel hadi kwa hivi sasa ndo imekuwa ikifanya hivyo, na tayari imeweza kuweka wazi kwamba eneo lile la bufa ambalo limeweza kuchukuliwa na Israel kwa hivi sasa ni hatua za kiulinzi ambazo Israel imeendelea kuziweka mipakani mwake. Na hatua hizi ambazo imeweza kuzichukua Israel, imesema kwamba sio hatua za moja kwa moja ambazo wao wataziendeleza kwa ajili ya kuweza kuchukua maeneo hayo. Wengine wakidhani kwamba huenda labda Israel atachukua maeneo hayo moja kwa moja kama ambavyo amekuwa akifanya pale Palestina katika ukanda wa Gaza. Kuna baadhi ya maeneo ambayo tayari yamekwisha tekwa na Israel wenyewe. Sasa hatua hii ambayo Israel imeweza kuifanya kufuatia kuweza kufanya mashambulizi nchini Syria, kiongozi mkuu wa kundi la HTS Abu Mohamed al-Julani amesema kwamba Israel huenda wanatafuta visingizio kufuatia mashambulizi ambayo wanaendelea kuyafanya kwa hivi sasa, na amesema kwamba waasi wa Syria au vikundi vyovyote vya Syria havina mpango wa kuweza kujibu mashambulizi kwa sababu ya hatua ambazo Israel imeendelea kuzichukua. Sasa ni kama vile Syria, kikundi ambacho kimeongoza mapinduzi ya serikali Bashar al-Assad, kimesema kwamba kikundi hiko hakina mpango kabisa wa kuweza kujibu mashambulizi ambayo Israel imeendelea kuyafanya. Lakini pia watu wengine wanahofia kwamba huenda labda kuanguka kwa utawala wa Assad, nchi ya Irani itapata tetemeko kidogo, labda mshtuko wa aina yake, kwa sababu utawala huu ulikuwa ni utawala ambao umedumu kwa muda mrefu zaidi ya miongo mitano. Na ni kama vile Irani ilisema kwamba haiwezi kujihusisha na hatua hizi ambazo Syria wameweza kuzichukua kufuatia kundi la HTS kuweza kuchukua mamlaka katika nchi hiyo, kwamba Irani hawataingilia kitu chochote. Lakini Israel kupitia waziri mkuu Benjamin Netanyahu hapa katikati aliweza kutoa taarifa zake kwa kusema kwamba utawala wa Irani kwa hivi sasa umeendelea kuanguka kutokana na kile ambacho kinaonekana kwamba wameshindwa kabisa kuweza kupenya kufuatia hali ambayo imekutana nayo, kwa sababu kule Lebanon Hezbollah wamedhoofishwa kinguvu, lakini ukiachana na Hezbollah pia hata ukija kwa upande wa Syria pia bado mshirika wake Bashar al-Assad ambaye walikuwa wakimsupport kwa miaka yote hiyo, utawala wake umeweza kung'olewa madarakani. Ni kama vile Israel anasema kwamba kupitia waziri mkuu Benjamin Netanyahu, pesa zile ambazo wanazitumia kwa ajili ya kuweza kuendesha makundi au magenge ya kihalifu duniani wangetumia kwa ajili ya kuweza kuwekeza katika maendeleo ya nchi yao, kwani hicho kitu ndio kingewasaidia zaidi kutokana na maendeleo. Lakini Iran pia alikuwa na ukimya wa muda mrefu sana, hakuweza kuongea chochote kuhusiana na hili na lile ambalo limekuwa likiendelea. Lakini hadi kwa hivi sasa bado Israel anazidisha kufanya mashambulizi ya sasa katika maeneo ambayo hayana mkusanyiko wa watu, kama vile ambavyo alikuwa akifanya katika ukanda wa Gaza na nchi ya Lebanon. Hapa Israel anachokifanya yeye, anaweza kupiga yale maghala yenye silaha na makombora zaidi ambayo yameweza kuficha silaha mbalimbali, silaha za kivita, silaha za hatari, na silaha hizo ambazo zimekuwa zikiwekwa huko, basi Israel amekuwa akizipiga akihofia kwamba huenda labda kuna namna yote ambayo Irani anaweza akatumia kemikali hizo ambazo zinaweza kushambulia nchi ya Israel. Hii ni kama hatua ya kuweza kujihami ambayo Israel anaichukua. Sasa mtazamaji, kwa taarifa nyingi zaidi basi nikusihi usiache kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na asante kwa kuichagua Zedi TV kila siku kama chombo bora cha habari kwako wewe mtazamaji wetu.